Nichukue fursa hii kwa niaba ya klabu ya Young Africans ni kwamba tunaheshimu maamuzi ya kamati ya waamuzi kwa kutaja majina ambayo watasimamia mechi yetu ya kesho, lakini na masikitiko kwamba haya majina yameanza kutajwa toka jana na baadhi ya nafikiri wapinzani wetu walikuwa nayo haya majina toka jana na amekuwa yakitajwa tajwa kwenye mitandao. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba kama Yanga tunaomba mwamuzi achezeshe kwa mujibu wa kanuni 17 na kusiwe na aina yote ya tofauti yoyote ambayo ya kuonyesha kama kuna upendeleo aina yote. Niseme tu kwamba wasio wa Tanzania wa sasa wa Yanga wawe na utulivu na umakini, kwa sababu hata watu wa usalama wamekiri kabisa kwenye kikao cha maandalizi kwamba kama kutatokea mwamuzi anakwenda tofauti na taratibu na sheria, basi atachukuliwa pale pale na kufunguliwa mashtaka. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tunaheshimu na tunaheshimu waamuzi na tunamuomba tu achezeshe vizuri. Tunajua kwamba hapo nyuma palikuwa pana matatizo, kuna michezo mingine alichezesha ambavyo hazikuwa sawa, lakini yote sisi tumeyaweka pembeni. Tunachokitaka sasa hivi tupate tu fair play, timu ishinde kwa uwezo wake kuliko kuwe na mbeleko ambayo itabeba timu nyingine kwa ajili ya faida ya timu nyingine. Na endapo pengine wanaweza kufanya hivyo, pengine anaweza kuhatarisha usalama hata uwanja pale, lakini niseme tu kwamba wawe makini, wafuate sheria 17 za mchezo ili bingwa apatikane au mshindi apatikane kihalali. Kwa niaba ya Yanga nashukuru wana Yanga wote waje kwa wingi washangilie timu yao, tupate matokeo mazuri hapo kesho ili tuweze kuongoza ligi na tupate ubingwa hapo mbele safari.